Yesu asifiwe. Na hapa tunaona kabisa amepata kibali, anasema kuwa kama pete yenye muhuri, kwa kuwa nimekuchagua, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Huyo amechaguliwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakuta kuna wengine wanasumbuka na ndoto, wanaota wamevishwa pete, wanaota saa ingine ndoto za ajabu kama hizo, amevuliwa pete au uchumba unakaribia pete yake imeibiwa, unasema ni jambo la kawaida. Au mwingine akiwa tu bado mdogo anaota amevishwa pete, anasema ni jambo la kawaida. Kumbe watu wanakuunganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu hujaolewa na kuunganisha usiolewe. Kama ni mtoto wa kiume usioe. Kama umeoa na kisha hiyo familia inakuwa ni shida. Kama ni mtoto anaanza kumtawala akiwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tusome tena Luka sura ya 15 mstari wa 19 na 24. Tunaona hapo pete ilivyokuwa imempa mtu kibali. Pete. Tunapata kibali kwa nani? Ni kwa Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Pia sitaenda kusoma, lakini tunaona katika Esta, utaenda kusoma Esta 8 sura ya 6. Tunaona kwamba pia alisema ni kwa maneno pete hii na kwa pete hii haya maneno hayawezi yakatenguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona pete ilivyokuwa ina mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Roho. Tukumbuke kwamba shetani anatunenea, anatamka kitu katika maisha yetu kuleta uharibifu. Asifiwe. Maana Mungu alikupa wewe hiyo neema, sio mtu mwingine. Aya, tuje kwenye hiki kipengele chetu cha maombi, namna gani ya kuomba. Namba 1, unaomba toba kwa kile kilichosababisha lango lako la ndoto likafunguka na kupitisha ndoto hiyo mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama vile tunaomba toba kitu chochote kile kilichosababisha lango langu la ndoto likafunguka likapitisha vitu vibaya. Kwa mfano tukimwona yule, namtolea hapa mfano mwingine, yule Elishefaz, tunaona kabisa ule usiku mpaka mifupa ilitetemeka, mpaka alipata hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na yenyewe pia tunatakiwa tuombe toba juu ya hilo. Ya pili, kung'oa kila neno lisilokuwa la kimungu lililoingia kwenye mawazo ya kwetu kupitia ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kung'oa kila neno lisilokuwa la kimungu lililoingia kwenye mawazo yetu kupitia kwenye ndoto. La tatu, kunyamazisha kwa kutumia damu ya Yesu. Kunyamazisha kwa kutumia damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapa Elishefaz yeye aliamua alipokuwa anaona zile sauti za kigeni. Kwa hiyo tulitakiwa pale tunanyamazisha kila kitisho kilichoota katika ndoto, unakinyamazisha kutumia damu ya Yesu. Kipengele cha 4, kukemea roho ya hofu iliyotuangukia. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale unapoota ndoto unaweza ukajikuta unapata hofu. Kwa hiyo unakemea roho ya hofu iliyotuangukia. Kipengele cha 5, kuomba uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Juu ya hiyo hali uliyoiona. Kuombea uponyaji juu ya hiyo hali uliyoiona. Kipengele cha 6, kuziba kwa damu ya Yesu lango langu la ndoto nisiote tena ndoto zenye mashambulizi ambayo mapepo yanayaleta. Kuziba kwa damu ya Yesu lango langu la ndoto ili nisiote tena ndoto zenye mashambulizi ya kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namna ambavyo utapata nafasi utaomba, lakini kwa kuwa una Roho Mtakatifu, una roho ya hekima, una roho ya maarifa, Mungu atakufunulia zaidi na zaidi namna gani ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiona wakati mwingine ndoto zimekuwa nyingi sana mbaya na unaona zinakutishia sana, ni vizuri pia ukapata nafasi na ukamtolea Mungu sadaka kwamba Mungu akutetee au akusaidie kwenye hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Nitaomba tusimame.
Wakati nilipokuwa safarini, nikaa nimemwambia Mungu naenda kufundisha, lakini sijui naenda kufundishaje au naenda kufundisha kwa namna gani. Nikamwambia tu Mungu, naomba unionyeshe yani inakuwaje kuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli nikaona kitu, nikaona familia moja hivi ya hapa hapa kanisani ikiwa imekamilika, kwamba kama vile wanahamia kwenye nyumba yao mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kiuhalisia kwenye ndoto yule mtu tayari yupo kwake, lakini ikawa anaonyeshwa kwamba eti anahamia kwenye nyumba yake mpya. Na wakati naota hivyo kwamba anahamia kwenye nyumba yake hiyo mpya, wamebeba na mizigo, lakini ikaonekana hana betri la simu. Mimi nikasema ngoja, betri yake kwa kweli imeharibika, ngoja nimchajishie, nimpe hili la kwangu. Hawezi akaenda huko anakoenda akiwa hana betri la simu, ataishije? Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri yake mawasiliano, mawasiliano yeye na Mungu, mahusiano yake yeye na Mungu na hiyo familia yake, mahusiano yake yeye na Mungu. Ndio maana niliona betri limeharibika, simu imeharibika. Bwana Yesu asifiwe. Anahamia kwenye nyumba mpya, lakini mimi katika ndoto namjua kabisa yule mtu anakaa kwake, lakini inaonyesha kwamba anahamia kwenye nyumba yake mpya nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kujua ni nani au siwezi kujua ni nani, lakini mahusiano yetu binafsi sisi na Mungu yanahitajika sana.